Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna Allah ta'ala, amma ba'd, yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhiya huquba. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kisa cha Nabii Musa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, wa idh qala Musa, waeleze Mtume watu hawa, na wakati ule aliposema Nabii wa Allah Musa alayhi salam, lifatahu, kumwambia kijana wake. Kijana wake ni Yusha bin Nun, ambaye naye alikuwa nabii baada ya Nabii Musa. Kwa wenzetu wanamuita Nabii Yoshua. Huyu kijana alikuwa ni kijana ambaye yuko naye Nabii Musa katika malezi yake mjini, safarini, ni kijana wake wa karibu sana anayemhudumia Nabii Musa alayhi salam. Sasa Allah anasema wa idh qala Musa, waeleze Mtume watu hawa, idh qala Musa, na wakati ule aliposema Musa alayhi salam, lifatahu, kumwambia yule kijana wake Nabii Yusha bin Nun, akimwambia la abrahu, sitoacha kwenda, nitaendelea kwenda. Safari hii nimeikazia nia, nitakwenda, sitoacha kwenda, hata ablugha, mpaka nifike majma'al bahrain, pale makutano ya bahari mbili, mpaka nifike pale. Ni kwamba kuna kadhia muhimu pale, ndio maana anamwambia kabisa, ni kijana wake wa karibu, hii safari hii mimi sitoiacha kabisa mpaka nifike, au amdhi ya huqba, au nimalize zamanan tawilan wa ana fi safar, nimalize muda mrefu nikiwa ninakwenda tu mpaka nifikie lengo. Lengo ni nini? Lengo ni hili. Tunaelezwa katika hadithi ndefu aliyoisimulia Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume alisema, qama Musa khatiban, alisimama siku moja Musa khatiban fi bani Israil, akiwahutubia wana wa Israeli, akazungumza nao maneno ya kulainisha mioyo. Mioyo yao ilikuwa ni migumu sana wana wa Israeli, kwa safari yao yote waliosafiri, mioyo migumu sana. Kwa hiyo siku hiyo akazungumza nao mazungumzo ya kulainisha mioyo, akaongea mpaka alipoona mioyo yao imekubali, imelainika, machozi yanawatoka, akaondoka. Alipoondoka, bwana mmoja akamfuata na kumuuliza Musa alayhi salam, akamuuliza, ni nani mtu ambaye ni mjuzi sana Musa? Musa akajibu, mimi. Na kwenye hii riwaya, fasuila ayu nnasi a'lam, akaulizwa Musa, ni mtu gani mtaalamu sana, mjuzi sana? Manake maneno uliyosema leo sio mchezo haya, nani mjuzi zaidi? Nabii Musa kwa kudhani kwamba yeye anashushiwa wahi na Allah, Kwa nia njema tu alipoulizwa mtu gani mtaalam mjuzi sana, qala ana, akasema mimi, kwa kujua kwamba ambalo watu hawalijui Allah atamfunulia, atawaeleza. Fa'ataba Allahu alayhi, Allah akamlaumu Nabii Musa kwa lile la kusema ana, mimi, idh lam yarud alilma ilayhi, vile kwamba hakurudisha ujuzi kwa Allah. Yani tukiulizwa nani mjuzi zaidi, useme Allahu aalam, Mungu ndio mjuzi zaidi, kwa sababu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mjuzi kuna mjuzi aliyemzidi, na mjuzi mkubwa wa mwisho ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aliposema mimi ndio mjuzi, Allah akamlaumu na akamshushia wahi, fa auha ilaihi, akamfunulia anna abdan min ibadi, kwamba kuna mja katika waja wangu mimi, bimajma'il bahraini, yuko pale ambapo bahari mbili zinakutana, huwa a'lamu minka, ni mjuzi sana kuliko wewe, anajua vitu vingi ambavyo wewe huvijui. Tulifafanua huko nyuma kwamba hii haitupi sisi mwanya wa kusema nani bora, sio kazi yetu. Sasa kutafuta nani bora tumwachie Allah nani bora, kwa sababu viko vigezo vingi ambavyo hata huyu bwana alikuja kumwambia Nabii Musa, mimi kuna vitu ninavijua wewe huvijui, na wewe kuna vitu Mungu amekujulisha wewe mimi sivijui. Sawa sawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyo mja utakutana, yuko mja katika sehemu, mja wangu, bimajma'il bahraini huwa a'lamu minka, anajua vitu vingi kuliko wewe. Qala Musa akasema, ya Rabbi, e Bwana wangu, wa kaifa li bihi, nitafika fika vipi kwake mimi, nitafanyaje mpaka nikutane naye? Faqila lahu, akaambiwa Nabii Musa, ihmil hutan fi miktal, beba samaki katika tuseme kikapu kwa lugha zetu, jumu au kitenga. Sasa miktal, chombo cha kubebea chakula kile. Sasa miktal ni chombo cha kubebea chakula. Kwa hiyo kila watu wana namna yao ya kusemea. Kuna watu wanaita jumu, kuna watu wanaita kikapu, kuna watu wanasema kitenga, inategemea cha aina gani. Bebea samaki. Samaki huyu sio samaki kwamba ni mbichi au yuko hai. Samaki aliyekwisha kufa, aliyekwisha pikwa, sasa kama amechomwa, amekaangwa, lakini mzima, amekaangwa au amechomwa vile vile, amebanikwa, mbebe kwenye jumu au kwenye kitenga. Fa idha faqadtahu, pindi ukimkosa sehemu ile utakaomkosa, fahuwa thamma, hapo ndio sehemu yenyewe. Samaki aliyekwisha pikwa, aliyekwisha chomwa au aliyekwisha banikwa, utakapomkosa hiyo ndio sehemu. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa anafahamu kwamba samaki huyu pamoja na kwamba amekaangwa au amechomwa, hatutomla huyu, kuna wakati tutamkosa, si ndio? Kijana wake ndio alikuwa hajui hilo wakati wa safari. Yeye amebeba pamoja na mikate iliyomo ndani ya kitenga, anajua vyote ni chakula. Sasa lakini Musa anajua kuwa huyu kuna wakati atakosekana. Sasa naam. Basi sasa alipoambiwa maneno haya kwamba hapo ndipo utakapomkuta huyo mtu, Musa sasa lazima ataazimia safari. Ndicho kilichompelekea kuzungumza haya yaliyomo kwenye aya. Tumalize haya mazungumzo yaliyoko hapa, turudi kwenye aya. Fantalaq wantalaqa bifatahu, akaondoka Musa katika safari yake, akiondoka amefuatana na kijana wake Yusha bin Nun. Huyu anaitwa Yusha bin Nun. Na tunaposema Yusha bin Nun tusije tukaunganisha na sahibul hut yule Dhannun, yule ni Yunus, Nabii Yunus. Sasa naye kuna jina lile Dhannun, ukaunganisha ukaona ndio yule, sio yule. Yule ni Yunus, huyu ni Yusha. Sawa? Hilo neno nuni huko mwisho kuwaunganisha sio yule. Tuko vizuri eh? Huyu ni mtu mwingine na yule ni mtu mwingine. Basi wahamala, wakaondoka na akiwa amefuatana na kijana wake Yusha bin Nun. Wahamala hutan, wakiwa wamebeba yule samaki fi miktal, katika chombo kile cha kubebea kitenga chao.
Kwa vyote mbebaji hapa ni nani? Mbebaji wa samaki ni nani? Ni Yusha. Sawa sawa. Lakini sio kwenye safari moja, kwenye safari wanaambiwa wakabeba. Haiwezekani kwa wote wamebeba kikapu kama jeneza vile, haiwezekani hivyo. Tuelewe vizuri eh? Kuna misemo ikizungumzwa ni muhimu sana kwenda nayo kufahamu kilichosemwa. Kuna bwana mmoja alikuwa, Mtume ametukataza kupanda juu ya kaburi, sawa? Sasa yule bwana akaniletea ile hadithi kwamba Mtume siku moja akiwa amesimama juu ya kaburi, halafu akawa ametulia sana, wakati lile kaburi bado halijawekwa mwanandani, amesimama juu ya kaburi halijawekwa mwanandani. Hebu taswira ya maneno hayo, bado watu wanachimba ndani, juu hapo itakuwa manake ni nini? Si nje ya kaburi pale ukingoni, lakini amesema juu ya kaburi, amechukua yale maneno alal qabri, juu ya kaburi, lakini haangalie huko mbele, kaburi likiwa bado hata mwana ndani haujamalizika, manake ni ukingoni mwa kaburi. Kwa vyovyote limehesabika kaburi ni mle anamozikwa mtu, hawa watu walioko nje wako juu. Imefahamika hiyo? Huyo ndo maana msemo. Sasa anataka kusema mbona Mtume mwenyewe amesimama hapa juu ya kaburi? Mtume ametukataza watu kukaa juu ya kaburi, juu ya kaburi lenyewe pale, au kusimama juu yake. Watu washazikwa ndani, wewe umesimama juu ya kaburi au umekaa juu ya kaburi, sio maana ile. Imefahamika eh? Ewa. Napenda maneno yaeleweke kwa sura hiyo. Wakiwa wamebeba samaki wao, hatta kana inda sakhara, mpaka walipofika kwenye jiwe fulani, kuna jiwe fulani, wadaa ruusahuma, wakaweka vichwa vyao kwenye jiwe fulani kwenye safari yao, wanama, wakapumzika, wakalala. Fansalla alhut, akachomoka yule samaki, min almiktal, kutoka katika lile tenga, kitenga kile, fatakhadha sabilahu, akachukua njia yake huyo. Hiki ndio kisa kinachozungumzwa. Tuko vizuri? Kwa hiyo walifika pahali kwenye jiwe fulani. Walipofika kwenye jiwe lile, wakiwa katika safari, wakaona wajipumzishe, wakajipumzisha. Ni wazi aliyelala usingizi wa kupumzika mzuri sana Nabii Musa, kwa sababu huyu mwingine ndio mlinzi wa vitu, lakini naye pia lepelepe la usingizi likamchukua kidogo, ila akisikia kishindo kishindo chochote, yeye ndiye wa kwanza kuamka. Sawa eh? Samaki akamwona samaki yule akachukua, huyo safari. Yeye alishuhudia tukio. Sasa twende kwenye aya baada ya hii, tuna kisa kilichozungumzwa kuhusu hii hadithi. Nabii Musa baada ya tukio lile la kuzungumza ile khutba iliyogusa mioyo, akaulizwa yale aliyoulizwa, akasema mimi ndio mjuzi. Allah akamwambia yuko mjuzi katika waja wangu. Akatamani Nabii Musa amuone, si ndio? Akaagizwa kwenda mpaka sehemu fulani, utamuona mja wangu. Sasa kwa kuwa ameagizwa maagizo muhimu, akamwambia yule kijana wake sasa kwamba mimi nitakwenda hii safari hata iwe vipi, kama itanichukua muda gani, mimi nitakwenda mpaka nikutane naye. So unaona kama kuna kitu fulani. Ndio hii anayoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala Musa, waeleze mtume waja hawa watu wangu hawa. Idh qala Musa, wakati ule aliposema Musa alayhi salam, lifatahu, kumwambia kijana wake Yusha bin Nun, la abrahu, sitoacha safari hii kutembea mimi, nitakwenda, nitatembea, nitatembea, sitoiacha, sitochoka, hata ablugha, mpaka nifike majmaa albaharaini, pale inapokutana bahari mbili, makutano ya bahari mbili, ili nini? Nimkute huyo niliagizwa kuwa nitamkuta. Sawa sawa. Au amdhi ya hukba, au mimi nitatembea muda mrefu sana nikiwa bado namtafuta huyo mtu. Basi fantalaka, wakaondoka wakaenda, wakaanza safari wakiwa wamechukua na nini kama tulivyosema huko nyuma, na samaki kwenye kitenga na chakula chao kingine walichochukua ndani ya kitenga. Safari ikaanza, tunaona hao jamaa wanaondoka wanakwenda zao, wakaanza safari. Si tukawa tunafuatilia fuatilia tu kidogo dogo tujue mwisho nini wa story hii, mpaka watafika wapi, maanake hayatuhusu, lakini tunataka kumjua Nabii Musa mwendo wake ulikwendaje. Falamma balagha, basi pindi walipofika wote wawili, majmaa bainihima, makutano ya ile bahari zote mbili zile, walipofika kwenye sehemu ile, Pakaelezwa kwa kifupi, nasiya hutahuma, hutahuma, nasiya, wakasahau, hutahuma, samaki wao. Kumsahau vipi? Ni ile kwamba walifika pahali wakataka kupumzika, wakaliona jiwe lile, hebu hapa sehemu hii ya jiwe kubwa kubwa ili tujipumzishe hapa, twende tukapumzike. Musa kiongozi wa msafara akalala vizuri pale, yule kijana na kapu lake liko pale chini kidogo ameliweka pale, naye pia naye akajinyosha vile, usingizi ukawachukua. Lakini kijana yeye alishuhudia pilika pilika ya kapu, kwa sababu yeye ndiye mlinzi wa kapu lile la chakula, hawezi kulala usingizi 100 kwa 100. Ah, nini kapu limecheza cheza, akaliangalia, tip limeanguka, pup, anaona samaki huyo, kiasi cha kupata vimajimaji kidogo tu vya ile sehemu ya pale pwani ile, vile vimajimaji, samaki yule baada ya kurukaruka kupata vile vimaji, ametembea, ametengeneza njia huyo. Sio masuala ya kwamba labda alitumbukia kwenye maji akawa kama aliyekufa vile vile anachukuliwa na mawimbi. Huyo maelezo yanatuambia hivi, nasiya hutahuma, wakasahau samaki wao, fattakhadha sabilahu, akajichukulia njia yake, fil bahri, katika bahari, saraba, tena njia kabisa. Neno sarab kama vile kwenye ardhi ukatengeneza njia ya kupita, na kwenye maji kama vile unaona kuna mchirizi kabisa, huyo yule sawa sawa, ule mchirizi wa kutengeneza njia unamuona huyo, maana anakwenda kabisa na uhai, sio wa kuchukuliwa na mawimbi samaki alekaangu, hapana, anakwenda na uhai wake. Fatakhadha sabilahu, akachukua njia yake, saraba, akitengeneza njia kabisa, huyo anakwenda. Kijana akaliona lile jambo. Nabii Musa ana habari, bado ameucha hapa usingizi. Yule bwana ameliona. Allah anatuambia maana yake wakawa baada ya muda wameamka. Walipoamka Nabii Musa, twende twende twende, wakaondoka. Sawa sawa, akabeba kapu ile kijana, wakaondoka. Falamma jawaza, pindi walipokwisha lipita eneo lile, wakaliacha lile eneo. Jawaza, walipoacha lile eneo wakawa wameshakwenda safari yao mbele kabisa. Jawaza almakan. Qala, akasema Nabii Musa lifatahu, kumwambia kijana wake, atina ghadaana, hebu lete chakula chetu. Yani wamefika pahali Nabii Musa ameona sasa tule, kaa kidogo kwenye kivuli cha mti, atina ghadaana, lete chakula chetu tule sasa. Laqad laqina, kwa hakika tumekuta, min safarina, katika safari yetu, hadha hii, nasaba, tumekuta tabu kidogo, tumepata tabu kidogo, kama vile tumechoka, wametembea sana. Nabii Musa tunaelezwa katika riwaya kwamba kote alikokuwa akitembea bado alikuwa na nguvu nyingi sana, hajajisikia uchovu. Lakini Mungu na mipango yake, alipokwisha vuka lile eneo tu kwamba amelivuka, hajaona mtu pale alipopita, sio? Kwa hiyo akaendelea, akahisi kuanzia pale tu amevuka lile eneo na samaki hayumo ndani ya kapu, akaanza kuhisi kuchoka. Hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alipoanza kuhisi kuchoka, akamwambia atina ghadaana, lete chakula chetu tule. Laqad laqina, kwa hakika tumekuta, min safarina, katika safari yetu, hadha hii, nasaba, tabu, tumepata tabu kidogo, tumechoka. Kijana sasa qala, akasema yule kijana, araita, unaona basi, unaona nikwambie, idh awaina, wakati ule tulipokwenda, ila sakhrati, kwenye lile jiwe kujipumzisha, fa inni nasitu, kwa hakika mimi nimesahau, alhuta, kukueleza habari za samaki. Nasitu an ukhbirak, nimesahau kukueleza pale habari za samaki pale, kuna tukio limetokea nimesahau. Manake sasa ndio anamwambia wama ansanihu, wala hakuna alinisahaulisha illa shaitan, ila shaitani amenisahaulisha, an adhkurahu, kukutajia, kukueleza ile habari, kwa kukueleza wewe kwamba kumetokea tukio gani. Shaitani amenisahaulisha. Yule kijana ni kwamba alipoliona lile tukio akaona asimwamshe Nabii Musa, mwache apumzike, akiamka Nitamwambia nini kimetokea hapa. Shetani akamsahaulisha, hakumwambia. Musa alipoamka, twende twende twende, chukua kapu hao, wakaondoka, hakumwambia kitu. Sasa ndio alipoambia leta chakula, anaanza kusema araaita, unaona basi, idh awaina ila sakhrati, wakati ule tulipokuwa tumelielekea lile jiwe, tukawa tumefanya makazi yetu, mafikio yetu, awaina ilai, tumekwenda kujipumzisha, ila sakhrati, kwenye lile jiwe. Fa inni nasitu alhuta, mimi nimesahau samaki. Wama ansanihu, wala hakuna aliyenisahaulisha, illa shaitan an adhkura, ila shaitani amenisahaulisha kukutajia, kukueleza. Kwa hiyo anazungumza alichokisahau ni nini? Ni kule kueleza habari ya tukio la samaki. Sawa sawa? Naam. Wattakhadha sabilahu, na amechukua njia yule samaki. Nilimwacha pale, tumeacha tenga, hatuna wasiwasi kitenga chetu. Habari ya samaki tumepumzika. Lakini cha ajabu, samaki amechukua njia amekwenda, na mimi nikasahau kukueleza habari. Sawa sawa. Wattakhadha sabilahu, na alichukua njia yake yule samaki, fil bahr, katika bahari. Ajaba, jambo la kustaajabisha kabisa. Yani yeye limemstaajabisha mno, na Nabii Musa pia limemstaajabisha. Ameshakwenda, amekwenda bwana. Sasa yeye kwake ni ajabu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajui nini kitatokea. Nabii Musa aliambiwa samaki utampoteza, atapotea. Ila atapotea vipi? Ndio wote sasa wanajua. Alichukua njia mwenyewe akaondoka zake, huyo akaenda zake. Ajaba, kiajabu ajabu. Musa hakumwambia vipi bwana, umemwacha samaki sasa amekwenda. Hapana, kwa sababu hilo jambo yeye alikuwa anajua litatokea. Sawa? Qala, akasema dhalik, hilo lililotokea hilo, ma kunna nabghi, ndilo tulilokuwa tunalitaka. Allah, kijana anaona kumbe kupotea samaki ndio alikuwa anataka. Huyo samaki kupotea huyo, ma kunna nabghi, ndio tulikuwa tunataka hasa tujue wapi samaki atapotea. Sasa turudi. Masuala ya kula hayataji tena, turudi safari, turudi. Musa bwana wa maajabu bwana. Tulipomzungumza alipokwenda kwenye moto kuona moto, akakuta habari nyingine. Hapa napo lete msosi tule, mambo yamekuwa mengine, turudi turudi turudi. Dhalika ma kunna nabghi, haya lile hilo jambo hilo ndilo tulilokuwa tunalitaka hilo. Kijana alikuwa hajui kama kuna jambo hilo lilikuwa linatakiwa. Kwani vipi? Hiyo ndio alama yetu hiyo, twende. Alama yetu ya safari ni hiyo. Ala, kumbe huyu samaki ilikuwa sio chakula, ni alama ya safari. Sasa fartadda, wakageuka wote wawili, ala atharihima, wakiwa juu ya nyayo zao, juu ya alama zao walizopita, qasasa, kuzifuata wasipotee sehemu. Yani wakarudi wakiwa kurudi kwenyewe, ala atharihima, warudi katika mapito yao yale yale waliopita. Si kuna alama za miguu wamepita bichi, ukikanyaga si una alama unaziacha, sio? Kwa hiyo mle mle walimopita wasije wakaacha sehemu, wakapita ala atharihima, juu ya nyayo zao, juu ya athari zao wanatembea. Moto walimopita wapite mle mle mpaka wafike pale pale, wasije wakaacha njia. Qasasa bimaana tatabua al-athar, wakazifuata athari wakiwa wamekwenda ili warudi wafike pale pale. Basi kweli alama zao zikawapeleka mpaka pale walipopumzika. Walipofika eneo lile, fawajada abdan, wakamkuta mja sasa pale wakati wa kurudi. Mwanzo walipopita hayupo, lakini alipopotea samaki wamefika mbali, waliporudi kufika pale eneo lile, fawajada abdan, wakamkuta mja min ibadina, katika waja wetu. Allah anasema huyu mja atainahu, tumempa rahmatan, rehma, min indina, kutoka kwetu tumempa rehma nyingi. Yani ana inaya maalum kutoka kwa Allah. Mungu anamchunga, anakwenda naye kwa kumjali. Ukipata rehma za Allah, manake kila unamopita hukosei, huvurugi, sasa hufanyi vitu vya ajabu, kwa sababu unatembea na rehma za Allah. Tuko vizuri?
Ni mja mwenye rehma za Allah. Allah anasema atainao, tumempa rahmatan min indina, rehma kutoka kwetu. Waallamnahu, na tumemfundisha min ladunna, kutoka kwetu, manake min indina, tumemfundisha kutoka kwetu ilma, elimu, elimu rasmi tuliyomfundisha. Kuna hikma Allah kusema tumemfundisha kutoka kwetu. Sisi wote tumefundishwa na Allah, lakini tuna sababu zile za mafundisho, sio? Umeingia darasani umefundishwa na mwalimu fulani, lakini huyu ana elimu, elimu ambayo Allah anasema mimi nimempa, tumempa elimu maalum kutoka kwetu. Kwa kuna vitu ambavyo ni Allah amemfunulia, akamuonyesha, akamfahamisha mwisho wake hivi hivi hivi, ye mwenyewe. Hiyo unakuwa huna ujanja nayo wewe, kwa sababu elimu zetu tulizonazo zina taratibu, si ndio? Hiki hiki kinafanya hivi, umepitia hivi, umesoma hivi, umefanya hivi, pitia hapa, si ndio? Lakini ile ni ya Allah tu amemfundisha. Wewe ukiangalia unaweza ukaona huyu bwana anaharibu, lakini kwa mafundisho aliyopewa na Allah hajaharibu, ndio sahihi. Sasa utakuwa wewe unajua hiyo? Hauwezi kujua. Ni elimu min ladunna, kutoka kwetu. Waallamnahu, na tumemfundisha min ladunna, kutoka kwetu, ilma, elimu. Basi Musa alayhi salamu akamuona, alipomuona akamsalimia, akamsalimia Musa alayhi salam, salamu alaikum. Yule bwana alimjibu kimiujiza miujiza kidogo, alimwambia anna bi ardhika salam, itapatikana wapi amani kwenye ardhi yako hii bwana? Hiyo salamu unaoizungumza haiko wapi hapa? Maana maneno yale yalikuwa nini? Kwamba eneo hili unalopita hili, salamu bado haijafika, kitu kigeni hicho unachokizungumza, haijafika hii salamu. Watu wa hapa bado manake hawajapata imani wa maeneo haya uliofika maeneo haya, haijafika bado amani hiyo, haijafika. Uislamu haujafika kwetu huko kwenye maeneo haya tunaopita. Anna bi ardhika salam. Basi alipomjibu vile akamwambia Musa alayhi salam, akajitambulisha, mimi ni Musa. Akamwambia Musa bani Israil, Musa yule wa bani Israil anamjua yeye tayari anamjua, na ndo amekutana sasa hivi. Ah, we Musa bani Israil wa kizazi kile cha Israeli. Akamwambia naam. Umenijuaje? Akamwambia wewe una habari zangu wewe, na mimi pia wewe alikujulisha habari zangu ndiye alinijulisha mimi Musa bani Israeli. Sawa sawa. Sasa tayari Nabii Musa alayhi salamu akamweleza kwa mujibu wa riwaya, yule bwana akamwambia, haya, una habari gani Musa mpaka ukaja huku we Musa bani Israeli? Akamwambia, nimekuja nijifunze kitu kutoka kwako. Sawa? Nimekuja ili nijifunze vitu fulani fulani kutoka kwako, nipate mwongozo wa kujua matokeo ya vitu hivyo. Ndio habari inayokuja huku kwenye Qur'ani. Alipokutana naye min ladunna, anamwambia Mungu anasema fawajada abdan, wakakuta mja min ibadina, katika waja wetu, atainahu, tuliyempa rahmatan min indina, rehma kutoka kwetu, wa allamnahu, na tumemfundisha min ladunna, kutoka kwetu, ilma, elimu. Tumemfundisha elimu yetu hiyo rasmi, sio ya kuingia darasani. Musa baada ya yale na baada ya kusalimiana, qala, akasema Musa, hal attabi'uk, je, naweza nikufuate? Ala an tuallimani, ili uweze kunifundisha, mimma ulimta, katika kile ulichofundishwa na Allah. Nikikufuata rushda, nipate mwongozo katika hicho, niweze kukijua na mimi hicho ambacho umefundishwa na Allah, naweza nikufuate. Maana maneno haya ni polite language ya kuzungumza kwa swali. Naweza nikufuate, manake ina maana naomba nikufuate. Sawa? Ziko lugha za namna hizi zinakuja katika mtindo wa swali.
Je, niende na wewe bwana? Basi huyu bwana kala akasema, innaka, kwa hakika Musa wewe, lan tastatia, hutoweza, mai, kwenda na mimi, hutoweza sabra, kuvumilia. Huwezi wewe ukaenda na mimi alafu ukavumilia safari ukaiweza. Maanake hutoweza kwenda na mimi, hutokuwa na subra kwenye safari yako ukiwa na mimi. Vitu usivyovijua utaviona we ni munkar, utaniona mimi nafanya maajabu. Kwa hiyo hutokuwa na subira, lan tastatia, hutoweza kabisa kuvumilia mai ukawa na mimi sabra ukasubiri, hutoweza. Kabla Musa hajajibu kwa nini, yeye mwenyewe akamwambia, wa kaifa tasbir, utasubiri vipi, utavumilia vipi, ala, kwenye jambo ma ambalo lam tuhit bihi khubra, hujalizunguka kabisa kulijua, jambo ambalo hujaweza kufikia kulijua kabisa na unaliona liko ovyo ovyo, utavumiliaje wewe Musa? Yaani Musa ulivyo, una kanuni za maisha. Kanuni za maisha kujua hiki kisheria ni sahihi, hiki kisheria sio sahihi, si ndio? Hizo ni kanuni unazo. Sasa utavumilia vipi jambo ambalo hujaweza kulijua na kanuni yako ya maisha inaliona sio sahihi? Imeeleweka? Vitu ambavyo wewe kikanuni za maisha ulizofundishwa hiki ni sahihi. Sasa kikifanywa kinyume nyume hiki utakubali? Huwezi kukubali. Sasa wa kaifa tasbir, vipi utasubiri Musa, ala ma lam tuhit, kwa jambo ambalo hujalizunguka khubra, kuwa na habari nalo, hujaweza kulizunguka kupata ufumbuzi wake kwamba ni sahihi, lakini hivi ulivyoliona umeliona sio sahihi, hutoweza kuvumilia. Musa akaona hapa pana kitendawili, kumbe vitu vitajitokeza kwenye sura nivione hivi, lakini kumbe sivyo. Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, satajiduni, utanikuta nikiwa na wewe insha Allah, insha Allah utanikuta sabiran, utanikuta ni mwenye kusubiri. Hivyo hivyo usemavyo mimi nitasubiri. Wala asi laka amra, wala sitokuasi lolote unaloamrisha, jambo lako lolote unalolifanya unaloamrisha, mimi sitokupinga. Kila jambo mimi sikupingi, sikupingi jambo. La asi laka amra, sikupingi jambo mimi, sitokupinga. Ikiwa umeniamrisha sitokupinga, umelifanya jambo umeliona sitokupinga. Amechukua ahadi Nabii Musa alayhi salam. Lakini sisi tunamjua Musa yule tulimpitia kwenye mazungumzo yetu, sawa sawa. Ni Musa kidogo mkakamavu, ana hamaki kidogo. Ndio hii ni maumbile yake. Qala, akasema bwana huyu sasa, huyu bwana anaitwa Khidr au Khadr. Bwana huyu Khidri huyu, na jina lake likaitwa Khidr. Inasemekana bwana huyu kama ilivyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari, annahu jalasa ala farwatin bayda, alikaa siku moja katika ardhi ambayo ni yabisa. Ardhi amekaa kwenye eneo fulani, ardhi kame kabisa, kame kabisa. Fa idha hiya tahtazu min khalfihi, mara ardhi ile ikaanza kutingishika wakati yeye anaondoka. Khadra, ikawa ya kijani kabisa, akaitwa Khadr au Khidr. Jina hilo, ile khadra ni kijani. Basi kuna riwaya inasema rehma alizompa Allah, Mungu alivyokuwa amemjali, amempa vitu fulani fulani. Alikuwa amekaa kwenye sehemu fulani, ardhi, eneo lile alilokaa ni ardhi kame. Basi alipoondoka tu pale ikapata rehma za Allah, ile ikawa tahtazu khadra, ikatingishika, inaota mimea, ikawa ardhi ya kijani kabisa. Sawa sawa, eh? Hii ni katika riwaya zinazohusiana na jina lake. Ni mtu mmoja mbarikiwa yani. Sasa bwana huyu Khidri alipoambiwa nitasubiri, akaona ngoja nimwekee masharti kidogo. Akamwambia Nabii Musa, qala, akasema fa in ittaba'tani, basi ikiwa utanifuata, maanake tutaenda pamoja. Fa in ittaba'tani, kama utanifuata kwenye safari hii twende pamoja. Fala tasalni an shay'in, Usiniulize chochote, usiniulize kitu. Yaani ukiona mambo wewe usiulize. Hata uhditha laka minhu, mpaka nianzishe mwenyewe mimi dhikra, kutaja kuhusu jambo hilo. Manake mpaka nitoe maelezo mwenyewe. Fa in ittaba'tani, kama utanifuata tuwe pamoja, fala tasalni an shay'in, usiniulize chochote. Maanake usiniulize chochote mimi. Ukiona mambo hivi yanafanyika fanyika, yamejitokeza tokeza, usiniulize. Hata uhditha laka, mpaka nianzishe mimi kwako, minu, kwenye jambo hilo, dhikra, maongezi ya jambo hilo, kulitaja, kukusimulia, niachie nikueleze mwenyewe. Sawa? Wamepatana. Musa akasema tayyib, hadhir, niko pamoja na wewe, tuko pamoja. Basi kama wamewekeana mkataba wa safari, wakaondoka. Basi kwenye kuondoka watakuwa wanazungumza mazungumzo ya kawaida huko wanamopita, lakini yote hayakutajwa. Sio kama watu watatembea basi mwalimu na mwanafunzi kimya kimya tu, hapana. Inasemekana pia katika jumla ya mapokezi kuna vitu walivyoona wakawa wanazungumza, ikatupa dalili ya kwamba walikuwa wanaongea. Sawa? Ewa. Basi Allah anasema fantalaqa, wakaondoka. Wanatajwa watu wawili tu, fantalaqa, wakaondoka, wakaondoka wakaenda safari yao sasa, ndio. Lakini hao watu walikuwa ni wawili au walikuwa watatu? Watatu ni nani? Mbona hayumo sasa fantalaqa? Au walimwacha pale huyo? Tunalichukulia vipi hili? Halikutajwa hapa. Unataka kutueleza kitu? Aha. Kwenye hii kadhia yeye hahusiki. Kwa hiyo si lazima awe ametajwa. Japokuwa kwenye safari anaweza kuwa yumo. Kwa sababu Musa atamwacha wapi? Ni kijana wake. Hivi kweli ataingia pahali ale chakula Musa au afanye hivi awe amemwacha? Haiwezekani. Sawa? Ewa. Msafara unapotajwa wa watu fulani wakubwa, unaweza ukaona wanazungumzwa wale wakubwa tu, lakini wana madereva wao pengine wako nao pamoja. Wanatajwa kwani wale? Hawatajwi kabisa, lakini wamo kwa safari. Amekwenda safari mpaka pahali fulani, amekwenda mpaka pahali fulani, hatajwi kabisa kwenye yule msafara, kama vile hayuko, lakini yupo. Sasa huyu hatajwi hapa, anatajwa Musa kwa sababu ndio mmoja katika hawa, ndio star, ndio starring mwenyewe. Kwa hiyo ndiye anayetajwa huyu. Anashikwa huyu, anazungumzwa na mwenzake, ndio yule ndio muhusika. Kesi imekwisha. Tusije tukasema Khidr alitupa wapi katika matukio haya. Hapana, anaweza kuwa yupo lakini hahusiki yeye, kwa sio prominent figure hii. Zinatajwa hizi figure zenyewe husika. Fantalaqa, basi wakaondoka na safari yao, wanakwenda hata mpaka wakafika. Walipofika wapi? Idha, kwenye sehemu rakiba, walipopanda fi safinati, katika jahazi. Maanake ni kwamba walikwenda mpaka wakafika pahali wanapohitaji kuvuka, wakapanda jahazi ya kuwavusha, si ndio? Ewa. Na ndivyo riwaya inavyoeleza, mapokezi yanaeleza hivyo. Walikwenda wakafika pahali wakawa wanahitaji kuvuka, hata nauli hawana. Khidri anafahamika fahamika, akaomba wakabebwa wote. Idha rakiba fi safinati, pindi walipokwisha ipanda jahazi, ikawachukua ikawachukua, lakini ikazungumzwa kwa kifupi hapa, kharaqaha, yule bwana Khidri kharaqaha, akaitoboa. Mnaweza mkapitia pengine katika tafsiri ukaambiwa akaing'oa ubao. Ni neno kharaqa linaleta maana hiyo ya kutia dosari, lakini kwa kuwa neno kharaqa hilo hilo pia lina maana ya kutia tundu kwenye ukuta au kwenye sehemu nyingine, kwa hiyo kwenye jahazi tulichukulie hili la kutia dosari ya kutoboa toboa tu, tusitie ile la kutoa ubao. Manake ubao ukiutoa kabisa kwenye jahazi hii inazama tu, mtakuwa hamna namna ile ya kumtoa maji tena na kutoa nje, sawa? Na huyu bwana alipokuwa amefika pale ambapo anaona pale sasa wanashushwa, yeye aliitia dosari iwe inaingiza ingiza Maji mpaka wafike pahali pa kushushwa kabisa. Wao wanashuka, ile jahazi inaingia ingia maji, inaonekana ina maji mengi. Maana kama angeitoboa pu lingekuwa vipi, si ndio hivyo? Kwa hiyo tushike maana ya kharaqaha, akaitia dosari ya kuvuja, iwe inavuja. Na kitendo hicho alichokuwa anakifanya ni wazi haujafika muda wa kushuka, ila wanakaribia kushuka. Alipokushaona tu hapa sisi tukifika mpaka kule tunashuka, eh? Ye pale akatingwa sasa. Tingwa kama alikuwa na nyundo yake ameitia pahali au nini. Musa anamwangalia, jamaa vipi? Legeza msumari, legeza msumari wa pili pale. Maji yanaanza kuingia. Kharaqaha, ameitia dosari, imekuwa inatobo. Musa alipoona ile maji yanapenya, qala, akasema akharaqtaha, unaitoboa, litughriqa ahla, ili ije iwazamishe watu wake. Musa huyo, akharaqtaha, umeitoboa, litughriqa ahlaha, iwazamishe wenyewe. Manake kitendo gani unakifanya bwana? Tumepanda jahazi ya watu bure, halafu malipo yake ni kuitoboa ili iwazamishe miskini hao wanafanya kazi zao. Anasema laqad jita, umeleta shay'an imra, jambo kubwa la ajabu, yani fadhi'a. Umefanya jambo kubwa hili, sio jambo zuri hili, si jambo zuri ulilolifanya, jambo kubwa hili, shay'an imra. Yule bwana akamwangalia, qala, akasema alam aqul, sikusema mimi mwanzo wa safari yetu, sikusema innaka lan tastatia, wewe hutoweza mai kuwa na mimi sabra, kuvumilia. Sawa, ile ahadi amechukua kweli, lakini matukio yamemfanya Sasa naye anamkumbusha, anamwambia alam aqul, sikusema innaka, hakika wewe, lan tastatia, hutoweza, mai, pamoja na mimi, sabra, kuvumilia, yani ukiwa na mimi hutoweza kuvumilia. Sikusema habari hiyo. Musa akakumbuka, bwana, nilichukua ahadi kweli bwana, maneno nimeelezwa wazi wazi haya bwana, huyu mtu ni mtu wa mambo yake atakuwa sio ya kawaida, nilishaelezwa. Qala, akasema la tuakhidhni, usinichukulie bima nasitu, kwa lile ambalo nimesahau. Kama vile usinipe adhabu sasa hivi kwa kitu nilichosahau. Maanake kama utaniadhibu itakuwa mkataba umekwisha, si ndio? La tuakhidhni, usinipatilize, usinichukulie bima nasitu, kwa lile nililosahau, maanake nimesahau. Wala turhiqni, wala usinikandamize, min amri, kwenye jambo langu mimi hili, usra, ukanitia uzito. Maanake usinitie uzito, nichukulie taratibu. Hili jambo kwangu limekuwa vingine na mpaka nimesahau nilichochukua ahadi, na mimi nalipenda niende na wewe mpaka nifike huko nitakakojifunza kitu. Sasa usinitie uzito kwa jambo hili. Sawa sawa? Naam. Yani nichukulie wepesi, ndio la turhiqni min amri, nipe wepesi, min amri usra, niwe lepesi jambo langu. La amilni biyusrin wa rifq, nenda na mimi kwa upole, limekuwa gumu kidogo kwangu, nimesahau. Jamaa akaona haya bwana, mimi nilishakwambia bwana. Fantalaqa, hao akaondoka. Jahazi ameshaitoboa, inavuja. Jamaa wamemshusha, wamewashusha, wanaangalia kwa makini, wanakuta jahazi yao, lakini wameshafika pale. Kazi watakaoifanya ni kuwa watatoa maji, halafu wataipandisha nchi kavu kidogo, waangalie nini cha kurekebisha, si ndio? Kuna maubovu mbovu fulani wa jahazi, ubovu mdogo mdogo huu, zinapofika kule bichi tu inapandishwa ile maji, yakishakwenda wanakuja wale wataalamu wanaigonga gonga mbao, wanaifanya, alafu inapigwa kalafati. Kalafati ni pamba fulani inayokuwa imesokotwa, imewekwa na mafuta vizuri, sawa? Basi ile inapigwa mle ta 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 vizuri, msumari uliokuwa umekaa vibaya unagongwa, kama palikuwa panatakiwa kibao kingine kikatwe, kimelainika, kinapachikwa kingine. Hizo ni kazi ndogo ndogo zinaweza kufanyika si kwa muda mrefu.
Kama imebidi kuwafanya kazi kubwa, ndio itapandishwa kabisa nchi kavu kabisa kule, watu waje waifanyie ukarabati wa ziada. Lakini huu ukarabati kitu alichokifanya huyu bwana ni cha kutia dosari tu. Kwa hiyo kiasi cha kumwaga maji yale yakishatolewa, inapandishwa, itakwenda kurekebishwa. Wale wakafanya kazi yao ya jahazi yao, wamekwisha washusha. Allah anatuambia kuhusu wasi tuliowafuata, fantalaqa. Sisi hatukwenda na wale wenye jahazi, tulikwenda na Nabii Musa. Fantalaqa, wakaondoka. Basi wameingia kwenye mji unaotakiwa kwenda, wanaotaka kwenda. Tembea tembea, hata idha laqiya, mara tu pindi walipokutana, wakamkuta wote wawili ghulaman, kijana, mtoto. Kamkuta mtoto anacheza, kumkuta tu fakatalahu, yule bwana akamuua. Mtoto anacheza, wanamuona tu, hakuna mazungumzo wala nini. Kama ni panga, kisu, chinja, alafu twende twende twende, ondoka ondoka ondoka. Ondoka vipi? Twende. Sasa Musa hapo anamchukuliaje yule jamaa? Umemuua alafu tumemwacha kama ni kichochoroni kule, si tuondoke zetu, twende bwana, wenyewe watakuja kuzika bwana. Hata yule Yusha kama yupo naye hapo, roho iko hivi, anaona huyu jamaa asijakanigeukia na mimi wakachinja. Tuondoke. Nabii Musa inabidi atii amri ya kuondoka, lakini hawezi sasa. Qala, akasema aqatalta nafsan zakiyatan, umeua nafsi zakiyatan, nafsi takatifu, bighairi nafsi, haijaua nafsi nyingine. Anambia twende wewe, huo mjadala utakaotoa, lakini kwanza tuondoke hapa. Inabidi waondoke, atatia au atatii, wanaondoka, lakini huku anamlaumu, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, umeua nafsi takatifu bila ya kuwa imeua nafsi nyingine. Maanake anachokijua Musa cha kisheria, mtu anauawa kwa kuua mtu, si ndio? Huyo hajaua mtu alafu bado mdogo, zakia, bado msafi, unaua vipi? Akatia neno la ziada, laqad jita shay'an, umeleta jambo nukra la kukemewa. Hii sasa ni kusahau hii? Hii sio kusahau, yani umefanya jambo lazima likemewe, nukra, huu ni munkar, siwezi kunyamaza. Lakini hapo alipoua lazima wewe ameondoka, si ndio? Kwa sababu asijue akashikwa, watu wakija wakitafuta nani ameua, wao hawapo, washaondoka. Ndio alichokuwa akifanya yule bwana, ondoka, twende bwana, acha stori zako, twende kwanza, ondoka, twende. Inabidi Nabii Musa atii, waende waondoke, lakini na lawama zake huko anakokwenda anazitoa kama kawaida. Laqad jita shay'an nukra, umeleta jambo lazima likemewe, mimi siwezi kunyamaza hii. Jamaa anamwangalia, huwezi kunyamaza. Sasa umeua mtu, mtoto mdogo kabisa. Basi naye wakati alivyomjibu qala, akasema alam aqul lak. Sasa sio tena ile ya taratibu. Mwanzo alisema alam aqul, sikusema. Hii anamwambia alam aqul lak, je, sikukwambia? Hebu angalia lugha zilivyo tofauti. Ile ya mwanzo sikusema, alam aqul innaka lan tastatia ma'iya sabra, je, mimi sikusema hutoweza kuvumilia? Hii ya pili kumuona anasema umefanya jambo lazima likemewe, sio? Naye anamwambia alam aqul lak, sikukwambia mimi tangu mwanzo, innaka, hakika wewe, lan tastatia, hutoweza, mai, ukiwa na mimi, sabra, kuvumilia, sikukwambia. Musa akili ikarudi tena, akaona hata hili kumbe mimi naona la kukemewa, kumbe sio la kukemewa. Huyu jamaa wa ajabu kweli, wa ajabu. Ndio Yesu uliambiwa tangu mapema uliambiwa kuna mja wangu waallamnahu min ladunna ilma, si ndio hivyo? Sasa nini tena? Lakini Musa mkali, ila hatumlaumu, matukio nao mazito, na Allah ndivyo anavyowalea waja wake anaowapenda. Misukosuko yao ni mikubwa, sio kama ya watu wa kawaida, kubwa. Nabii Musa maskini alikuwa na misukosuko mikubwa sana, lakini akastahiki kuwa ulil azmi minar rusul, katika waja wale wa Mwenyezi Mungu, mitume wale ngangari, alikuwa naye ni mmoja. Maana matukio kama haya anakemea kwa nguvu zote, na bado anaambiwa huwezi kukuambia mimi, huwezi kuwa na mimi. Angalia sasa. Aliposikia amejibiwa namna hii, akaona sasa siwezi kusema tena, nimesahau. Qala, akasema in sa'altuka an shay'in, kama nitakuuliza jambo, An shay'in, lolote, baadaha, baada hiyo, baada ya mwendo huu hapa yaliyokwisha tokea, fala tusahibni, basi usiende na mimi tena. Ameona bora achukue, manake apate fursa ya kwenda tena. Kinyume cha hivyo jamaa angemwambia nenda zako. Sasa nikikuuliza tena, in sa'altuka an shay'in ba'daha, kama nitakuuliza tena baada ya hayo yaliyokwisha pita, fala tusahibni, usiende na mimi tena. Yani hadhihi almarra, nikikuuliza tena, fatrukni wala tusahibni. Qad balaghta min ladunni, bimaana qad balaghta aludhra fi sha'ni, umekwisha pata udhuru wa kujitetea kuhusu mimi, kuhusu jambo langu, umeshapata min ladunni udhra, umepata kwangu mimi udhuru wa kuniacha. Tafadhali. Qala, akasema Nabii Musa akijihami kwa yaliyotokea, in sa'altuka an shay'in, kama nitakuuliza jambo tena, baadaha, baada haya yaliyokwisha pita haya, kama nitakuuliza tena, fala tusahibni, utrukni wala tusahibni, usiwe na mimi tena, niache. Kad balaghta min ladunni, umekwisha fikia kutoka kwangu mimi udhra, umekwisha pata udhuru wa kuweza kuniacha. Udhuru umetosha, yani haya nimevunja masharti mara mbili, una udhuru wa kutosha. Basi bwana yule akakubali, fantalaka, wakaondoka tena. Hao safari imeanza. Anamtembeza kweli, tembea huku, nenda nenda nenda, wakaondoka safari safari, wamechoka. Hata idha ataya, mpaka walipowafikia ahla qaryatin, watu wa mji fulani. Wameingia kwenye mji fulani, wakawafikia watu wa mji ule. Istat'ama ahlaha, wakawaomba chakula watu wa mji ule, manake wametamani, wameomba ugeni kwao, ni wageni hawana kitu. Jamani, sisi ni wageni, tumo safarini, tunaendelea na safari na tumefikwa na mengi, tunaomba tupe huduma kidogo, chakula, tujihifadhi, pumzike. Sawa sawa. Alimradi wamenyenyekea kupata istat'ama ahla, wameomba chakula. Kimetajwa chakula kwa maana ya ugeni kabisa, watu wawasaidie wanavyoweza kwa kiasi cha ukarimu wa wageni waliofika pahali ambao hawana cha kuwafaa, cha kufanya, wao hawana ujanja. Sawa sawa. Walipoomba ugeni ule, faabau, watu wa mji ule, faabau, wakakataa, an yudayifuhuma, kuwakirimu takrima ya ugeni, wakawakatalia. Ah bwana, hapa sisi hatuna habari za wageni bwana, endeni bwana, taki wageni sisi, mtoke toke huko mlikotoka, hamna maandalizi ya safari zenu. Ah, wamewakataa. Basi walipowakataa, akamwambia Musa, twende bwana, achana nao. Wakawa wanatembea kwenye ule mji, wanaukagua kagua mji ule, zunguka zunguka mle mjini. Fawajada fiha jidaran, wakakuta wote wawili wakaukuta, manake wakakutana na nini? Fiha, katika mji ule, jidaran, wakauona ukuta. Wajada, wakakuta, manake wakauona, fiha, katika mji, jidaran, ukuta, wakauona ukuta, yuridu an yanqadha, unakaribia kuanguka. Tunasema kilugha pia, unataka kuanguka, ukuta unataka kuanguka, yani maana yake umekaribia kuanguka, umeinama, umeingia dosari dosari, una nyufa alafu umeshainama. Kwa vyovyote muda fulani kwa nyufa hizi utaanguka. Sawa sawa. Walipouona yuridu an yanqadha, unakaribia kuanguka ukuta ule, faaqamahu, maneno yakazungumzwa kwa kifupi, faaqamahu, akausimamisha. Hapa kuusimamisha sio kwamba alifanya miujiza akaenda akamwambia Musa tuuinue hivi alafu tuwache utasimama. Kuusimamisha kwa maana kuujenga. Pale wamefika ukuta huu unaanguka, Musa, tujenge huu kwa sababu huu muhimu ukuta hautakiwi kuanguka huu. Musa kwa akili yake akaona la, watu wa mji huu waliotukatalia ugeni kabisa. Hajasema, lakini ndani ya nafsi hata Chakula hawezi kumpa mtu, ukuta wao ukianguka bado tuwajenge. Ndani ya nafsi haya, Musa, tuujenge huu. Sawa sawa. Haya, weka shati pale, weka shati. Pangua matofali taratibu yashuke chini kwanza vizuri. Pana maji pale, ponda udongo. Akaponda udongo, manake na kijana kama yuko naye watu wataponda udongo, fundi ni yeye. Haya, tujenge. Pa, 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 pa. Unajengwa ukuta. Ukajengwa ukuta, kazi ngumu mpaka ukasimama. Hamna chakula, hamna nini. Wanamaliza, twende zetu. Waondoke. Pale sasa wanataka kuondoka. Mungu amezungumza fa aqamahu, akausimamisha ukuta, manake walishirikiana kuujenga ukuta ule. Qala, akasema Musa kwa upole, akasema lau shita, ungependa kwa kazi hii, latakhadhta alaihi, ungechukua kwa kazi hii tuliyofanya ajra, malipo. Yani kama hili jambo tumefanya hivi, ungetaka angalau malipo kidogo kwa wenyeji, japo kitu kidogo tupate chakula, ungetaka kwa upole yani. Kwani bwana kwa saa ile anataka cha upole? Alitaka siulizwe kitu. Musa anamwambia ungependa kwenye kazi hii tuliyofanya, latakhadhta alayhi ajra, ungeweza kuchukua malipo ya kazi hii tuliyofanya, angalau tukapata chakula. Qala, akamwambia yule bwana Khidr, hadha firaqu baini wa bainik, hapa sasa huu ni utengano kati ya mimi na wewe, hapa ni kuachana. Hadha firaqu baini wa bainik, hapa huu ndio utengano wetu. Mazungumzo hayo uliyoleta sasa haya ni hoja ya kutengana kwetu, firaqu baini wa bainik. Musa bwana bumbuazi, sasa tunaachanaje? Vituko vyote vile vilivyopita, alafu tunaachana hivi hivi. Yaani anampita moyoni, hajamuuliza na hilo kwamba itakuwaje. Bwana mwenyewe akaona hata nimweke wazi bwana, anaweza pia akauliza na hili. Saunabiuk, nitakupa habari. Hadha firaqu baini wa bainik, saunabbiuka bitawil, nitakupa habari ya tafsiri ma lam tastati, ya yale ambayo hukuweza alaihi sabra, kuvumilia juu yake ulipoyaona. Nitakupa tafsiri yake, nitakupa habari ya tafsiri ya yote. Alhamdulillah, angalau niyajue yale, manake nikiambiwa hadha firaqu baini wa bainika hivi hivi tu itakuwaje? Kwa hiyo huu utakuwa ni utengano kati ya mimi na wewe kwa hoja hii ya mazungumzo haya mwisho ulioyataka. Saunabbiuk, nitakupa habari bitawil, kwa ya tafsiri ma lam tastati, ya yale ambayo hukuweza alaihi, juu yake sabra, kuvumilia yale yote uliyoyaona ukawa hukuweza kuvumilia, nitakufasiria. Alhamdulillah, basi nipe tafsiri bwana, tafanyaje? Nimeshindwa mwenyewe kuvumilia, haya niliyopata nipate. Sawa sawa, eh? Basi bwana akaanza kumwambia, amma safinatu, ama ile jahazi tuliyopanda, fakanat limasakin, ilikuwa ni ya watu maskini ile, ya'maluna fil bahri, wanaofanya kazi katika bahari. Kazi zao ni za baharini kama unavyoona, wanabeba watu hapa na pale, kama kazi zingine za kubeba mizigo, kama ikifika time ya uvuvi haya, lakini ni kazi za baharini ya maskini. Fa aradtu, nikataka mimi kwa maksudi, an aibaha, kuitia aibu, kuitia dosari. Lengo langu sio kuwazamisha, nimetaka kuitia aibu tu, dosari iwe ina dosari. Kwa nini umetaka kuitia dosari? Wakana waraahum malikun, na ilikuwa mbele yao huko wanakokwenda. Neno waraa kuna wakati inafasirika nyuma, kuna wakati pia mbele, sawa, inakwenda kwa kinyume chake pia inakwenda. Wakana waraahum bimaana amamahum, na ilikuwa huko mbele yao wanakokwenda katika safari, malikun, kuna mfalme, yaakhudhu, ana tabia ya kuchukua kulla safinatin, kila jahazi nzuri. Hapa hakubainiwa ghasba, maana kama kila jahazi yoyote hata kutia dosari si angechukua hivyo hivyo. Umeeleka? Mimi nimeitia aibu, kama anachukua jahazi yoyote hata mbovu, hata nikitia aibu atachukua.
Kwa hiyo imenyamazwa ile kwamba anachukua jahazi nzuri, na hii jahazi yao ilikuwa inapendeza, ni nzuri. Sasa huyu Malik huyu akikuta jahazi nzuri kwenye ukaguzi wake, ukifika ikiingia jahazi nzuri, yakhudhu kulla safinatin salihatin, anachukua kila jahazi ambayo ni njema, safi, nzuri, inapendeza, ghasba, kwa uvamizi tu, yani mnyang'anyi tu. Ikifika siku moja, leo bwana nina shida ya kwenda kuziangalia zile mashua vipi. Sasa na hawa walikuwa ndio wanakwenda na jahazi yao ilikuwa nzuri, ina mvuto. Ikifika kule ukaguzi unafika, ataichukua yule bwana, lakini nimeshaitia dosari ile, wanaingia tu pwani kwenye ukaguzi, wanakutwa wao ndio kwanza wanamwaga maji, wanamwaga maji. Ah, bovu hilo, si ndio hivyo? Wakiona wale wakaguzi wakija, tunaambia mzee, hii bovu hili limeoza, maji tu imejaa tele. Ah, basi waachieni. Anakwenda kutafuta nyingine. Sasa kitendo kile cha kuitia dosari amewasaidia au ametaka kuwazamisha? Amewasaidia, wamepona wale. Ni ufunguo wa Allah ulikuwa umeshapita kwake, wafanyie hivyo wasalimike hawa maskini hawa, wakijang'anywa ijazi yao hawana kitu tena. Kwa hiyo imepata salama kwa sababu ya yule bwana. Aradtu an aiba, nilitaka kuitia aibu tu kidogo. Kwa hiyo kitendo nilichofanya mimi sio cha kuwazamisha, ni kitendo cha kutia aibu tu ile jahazi ile, basi dosari kidogo, sawa sawa eh? Naam. Wa amma alghulam, na ama yule kijana yule niliyemuua kule, ukawa mkali sana mpaka ukaniambia jambo la kukemewa hilo. Fakana abawahu, walikuwa wazazi wake mu'minain, ni wazazi waumini kweli kweli, wacha Mungu. Fakhashina, tukaogopea. Anasema tukaogopea, tukaogopea hii manake amri ya Mungu iliyopitishwa kwake, tukaogopea anyurhiqahuma, huyu kijana asije akawakandamiza wazazi, tughyanan, kuwaingiza kwenye dhulma, akawapelekea wazazi irhaq, kuwapeleka wazazi kinguvu nguvu mpaka hawana namna, tughyanan, wakafanya dhulma. Manake kwa mapenzi wazazi walikuwa wanampenda yule kijana, akija akikua huyu atafanya vitu vya ajabu vitakavyowapelekea wazazi waumini mpaka wafanye dhulma kupitia yeye. Maana ni kwamba kila akija na jambo la ovyo ovyo wazazi watamtetea, ah, mtoto wetu hayuko hivyo, mtoto wetu hayuko hivyo. Sasa fakhashina, tukaogopea anyurhiqahuma, asije akawakandamiza wazazi akawasukuma kwa ajili ya mapenzi yao, tughyana, wasije wakabeba kupitia yeye, wakabeba tughyana dhulma wa kufra na ukafiri, mpaka wakaingia ukafirini kwa ajili ya mtoto. Sasa ikawaje? Fa aradna, tukataka, anasema yeye tukataka, maanake kwenye amri ya Mungu hiyo, sawa. Tukataka an yubdilahuma, awabadilishie wazazi hawa, rabbuhuma, bwana wao, khairan minhu, bora kuliko yeye, zakatan, aliyemsafi, wa aqraba ruhma, na aliyemkaribu sana kwa kuwahurumia wazazi wake. Maanake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mpangilio wake, yule mtoto kufa kwake kwa udogo ule, kwanza ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana dhambi gani? Na hawa wazazi wangesababishiwa matatizo na huyu wao, Allah akasema atawabadilishia mtoto mwingine bora kuliko huyu. Kwa hiyo tukataka tumbadili, Mungu awabadilishie. Anaeleza hivyo bwana. Sasa ni yeye alitaka au ni Allah amemwagiza hivyo? Allah amemwagiza. Sawa sawa, amemwagiza afanye vile. Fa aradna, tukataka an yubdilahuma, awabadilishie rabbuhuma, bwana wao, khairan minhu, aliye bora kuliko yeye huyo, zakatan, kwa usafi, wa aqraba ruhma, na aliye karibu sana kwa kuwa na rehma kwa wazazi wake. Ndio maana tukafanya vile. Wa amma aljidaru, na amma ule ukuta tulioujenga, huu hapa huu tulioujenga, fakana lighulamaini yatimaini, ulikuwa ni wa maskini wawili. Ghulamaini yati maskini, ghulamaini yatimaini, wa vijana wawili mayatima. Sasa maskini eh? Nilisema maskini au umesemaje? Ghulamaini yatimaini, vijana wawili mayatima. Sawa sawa. Ule ukuta tulioujenga, maana hao sasa wanakwenda zao, lakini ndio kuachana huko, lakini anamfasiria Hawezi kukaa pale pale kwenye ukuta, twende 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 na kueleza, lakini ndio mwisho wa safari. Huko anazungumza, huko anaeleza story. Amma aljidaru, ama ule ukuta tulioujenga, fakana, ulikuwa lighulamaini, ni wa watoto wawili, vijana wawili, yatimaini, ambao ni mayatima, fil madina, katika mji. Wakana tahtahu, na chini ya ukuta ule kulikuwa kanzul lahuma, kulikuwa na hazina ya kwao ambayo imewekwa na wazazi wao. Sasa kulikuwa na hazina chini. Wakana abuhuma, na alikuwa baba yao saliha, ni mja mwema sana, ameshakufa. Fa arada rabbuka, akataka bwana wako, an yablugha, wafikia watoto, ashuddahuma, ukubwa wao, yani wafikie kuwa wameshaweza kujitegemea, ni wakubwa. Allah alitaka wafikie kuwa ni wakubwa. Wayastakhrija, na waweze kutoa kanzahuma, hazina yao iliyoko chini ya ukuta. Rahmatan min rabbik, hii ni rehma kutoka kwa bwana wako. Nini maana maneno haya? Ukuta ule ulikuwa ni alama ya mzee baba ambaye ni mcha Mungu, saliha, mja mwema, na wazazi wake wote walikuwa ni waumini, wazazi wa hao watoto. Alama kwa ajili ya watoto walioachwa mayatima. Mzazi yule baba ameficha hazina chini ya ukuta, na alama atakazoziweka alizoziweka huko nyumbani huko ni ukuta fulani ulioko pahali fulani, chini kuna hazina. Pindi watoto wakija kuwa wakubwa, wakiona zile alama watakwenda wautafute ukuta. Sasa ukuta tuliokuta unakaribia kuanguka. Kama ungeanguka na watoto wamekuwa wakubwa, watu ukuta haupo, matofali yameshachukuliwa, wangekujua hazina yao iko wapi. Kwa hiyo fa arada rabbuka, akataka bwana wako, an yablugha, wakue, wafikie, ashuddahuma, kukua kwao. Ashudda ni kufikia baligh aqil, watoto wameshakuwa wamebalehe, wamekuwa wakubwa wenye akili sawa sawa. Wayastakhrija, na ili waweze kutoa kanzahuma, hazina yao kwenye ukuta ule chini. Ndio maana tulibidi kuujenga ubakie imara mpaka wakiwa wakubwa wana ukuta, ukuta upo sawa sawa. Rahmatan min rabbik, yote haya ni rehma kutoka kwa bwana wako. Wama faaltuhu an amri, wala sikufanya haya niliyofanya kwa amri yangu mimi. Yote haya sikufanya kwa amri yangu. Ukali wako wote ule uko nao sikujifanyia tu mimi, mimi nimeamrishwa. Sawa, sikufanya kwa amri yangu. Nabii Musa anasikiliza, kweli nilikuwa na haraka sana. Ma faaltuhu an amri, sikufanya kwa amri yangu. Dhalika ta'wil, hiyo ndiyo tafsiri ma lam tasti' alayhi sabra, ya lile jambo ambalo hukuweza kabisa kabisa kuvumilia. Tafsiri ma lam tasti', ya yale ambayo hukuweza kabisa, sabra alayhi sabra, kuvumilia juu yake. Angalia, kuna kitu kimoja tumalizie hicho. Inshallah kesho tukikutana tutaangalia vitu vingine ambavyo tunapata faida katika hizi aya, lakini tukimalizia hiki nisije nikakisahau. Huku kulikuwa innaka lan tastati'a, halafu ikaja inasemaje nyingine, anasema kumetajwa tastati'a tastati'a mara kwa mara, si ndio? Lakini hapa haikusemwa ma lam tastati', imesema ma lam tasti'. Umeelewa? Kwa kipengele hiki peke yake. Hapa pamesema saunabbiuka bitawil ma lam tastati', imekuja tastati', si ndio? Alayhi sabra tastati', lakini hapa imekuja dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Inaposema tastati', tastati' au tastati', sawa sawa, ikija na te vile huwa ni vitu ambavyo mtu anajaribu kitu hukuweza, lakini unaweza ukajaribu, unafikiria kujaribu ili ufikie. Lakini ikiwa lam tasti' ni jambo ambalo hata kujaribu huwezi kujaribu ukafikia. Labda tuiweke vizuri kwenye kipengele fulani, kwenye Dhulqarnaini alipojenga ukuta, Wale jamaa Yajuju walibainiwa hivi, famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Sawa sawa. Famasta'u, hawakuweza yadhharuhu, hakuna te pale. Halafu wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kuutoboa. Yani ukuta ulivyojengwa kwa kwenda juu na unavyoteleza, masta'u, hawakuweza hata kujaribu kuupanda. Yani kwa akili wakiutizama, huu hata kujaribu hamna, hakuna te. Masta'u yadhharuhu, hawakuweza kuruka upande wa pili hata namna ya kujaribu. Unavyoteleza, ulivyo mkubwa, hatuwezi hata kujaribu. Kwa mbinu zao za siku hizo, teknolojia yao ilikuwa haiwaruhusu kujaribu. Wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza pia kuutoboa. Yani kutoboa ni jambo lilikuwa linaweza likajaribiwa kidogo. Hebu tujaribu na tindo zetu, tunaweza tukatoboa. Jaribu jaribu pia wakashindwa, lakini wanajaribu. Sawa? Kwa hiyo ikija istataa ni jambo ambalo unaweza ukajaribu. Ikija ile mastaa, hakuweza, hilo hata kujaribu hamna. Sasa tafsiri ya vitu hivi ilikuwa mtu ajaribu jaribu vipi? Mtoto ameuawa bado mdogo, wewe unajaribu vipi utafute tafsiri yake? Huwezi kuitafuta, hata kujaribu hamna, si ndio? Namna gani huyu? Unaona mharibifu tu huyu. Lakini ndio kuna kitu kumbe mbele akasema, wama fa'altuhu an amri, wala sikufanya hayo kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabr. Hii ndio tafsiri ambayo hukuweza kusubiri juu yake. Maana hata kujaribu ilikuwa huwezi kuijaribu hii. Sawa sawa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.